Al-Imam Al-Qurtubi ametaja zile maratib au zile mahatta, vile vituo ambavyo mwanadamu anapitia. Akataja nyingi, lakini zina ikhtisari yake kwamba mtu alikuwa ndani ya tumbo la mama yake, anaishi kwenye tumbo la mama yake. Inawezekana yule mtoto yule janini alipokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake, yani inawezekana hakutambua, Allahu aalam, kwamba sasa atatoka, anaona sasa yeye kafika. Inafika kipindi kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mpangilio wake anatoka, anaingia kwenye daru dunia. Hii dunia unaiona ni kubwa, na unaiona hii dunia ina kila kitu ambacho kinahitajika, ambacho unatakiwa kukipata. Kwa unaishi dunia, unatembea mashariki na magharibi, unasafiri maeneo mbalimbali ukiwa ndani ya hii dunia, ukiwa unakula mazuri ya hii dunia, unamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa ghafla hiki siku tio kwamba labda umefika, na ni kosa kuona kwamba umefika, ni kosa kuona kwamba hapa duniani umefika, la. Na wakati kila siku maiti zinapita na makaburi unayapita, unaona maiti zinaenda kuzikwa, na unaona makaburi ambao watu tayari washazikwa wana muda mrefu. Kwa hiyo wewe lazima utakuja kufa. Sasa baadaye unahama unaenda kwenye kituo cha tatu, nacho ni kituo cha hayatul barzakhia. Unaingia katika hayatul barzakhia ya Sheikh, unaenda kuishi katika maisha ya barzakh. La ya'lamu haqiqataha illa Allah, hakuna anayejua hakika ya maisha ya barzakh isipokuwa Allah. Kwa hiyo unaishi kaburini mule mule kwenye kaburi, imma al'adhab wa imma an-na'im. Katika hiyo kaburi ima unaadhibiwa na ima unapata neema mbalimbali, imma al'adhab wa imma madhi ya ikhwa, imma an-na'im. Kwa hiyo inawezekana ukawa unaneemeshwa, inawezekana ukawa unaadhibiwa. Kwa hiyo unaishi humo duniani, humo kaburini, haijulikani utaishi miaka mingapi, haijulikani utaishi miaka mingapi humo kaburini. Inafika kipindi unatoka, unaelekea akhira, unakuwa katika arasatul qiyama, watu wanaanza mwendo wa kuelekea katika ardhi al-mahshar. Tunafufuliwa, tunatoka kwenye kituo cha tatu tunaelekea kwenye kituo cha ngapi? Cha nne. Tunaenda kwenye arasatul qiyama. Na pale katika vile viwanja vya kiyama, imma utakuwa unapata adhabu pale pale, kwa sababu pale kuna joto, jua litasogezwa karibu, jua linaunguza, na likiunguza si kwamba labda utakufa, hapana, abadan, kwa sababu wakati huo hakuna kufa tena. Laifungepo ya mashaikh, kufa tena hamna. Kwa hiyo unabakia pale kwenye jua, jua linawaka, lakini si hivyo tu, jasho linatoka, jasho linatoka ya Sheikh. Kuna wengine ambao jasho lao litakuwa kwenye fundo zao, wengine itakuwa inafika mpaka kwenye magoti, wengine kwenye katikati yao, wengine kwenye kitovu, wengine kwenye athudaiya, wengine kwenye shingo, wengine mpaka wanaogelea, wamezaa mtu yuko ndani ya jasho. Kila mmoja bihasabi dhunubihi wa bihasabi amali, kila mmoja kutokana na nini? Na madhambi yake na matendo yake. Kwa hiyo hapo watu watakaa hapo mpaka baadaye wataenda kuomba shafaa, wataenda kuomba waombewe dua ili waondokane na hiyo sehemu. Baadaye wanaombewa, kila mmoja atahukumiwa. Watu wa motoni wataelekea motoni, kwa maana hapo watu wataenda kupita katika kituo kingine cha ngapi? Cha tano, na huo as-sirat. Nasalullah salamata wal afia. Watu wataenda kupita kwenye as-sirat, ambayo hiyo as-sirat ina zile kalalibu, ina vile vyuma vile, zile ndoano zile. Kwa hiyo kila mmoja katika ile sirat atapita kutokana na matendo yake. Kwa Kuna wale ambao wanapita kwa haraka sana. Kuna wale ambao wanapita kwa haraka sana, yani karih. Na kuna wale ambao wanapita kaljawat, kama vile farasi alikimbia sana. Na kuna wale ambao wanapita kama vile mnyama ambaye amebebeshwa mizigo, yani wanapita kwa kutembea. Na kuna wale ambao wanapita wanakimbia kawaida. Kuna wale ambao wanatembea. Kuna wale ambao wanatambaa. Na kuna wale ambao ile mivyuma inakuja inawakamata na kuwarusha motoni, waliyadhu billah. Wale watakaovuka wanavuka, wakuingia motoni wanaingia motoni katika hiyo as-sirat. Watakaovuka, hicho ni kituo cha ngapi ya ikhwata? Ni kituo cha tano. Na sisi tumefanya ikhtisar katika yale aliyosema al-Imam madha? Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah. Wanavuka sasa, wanaenda wanakutana na kituo kingine ambao baadhi ya ahlul ilmi kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameita ni khantara, na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba ni as-siratu thani, ni sirati ya pili. Hapo kuna kulipizana visasi. Ulimwibia mtu, lazima umrudishie kitu chake ambacho ulimuibia. Kama uliiba kanzu yako, ulimuibia kanzu yake, kofia yake, lazima hiyo kofia utairejesha. Aitum kaifi? Utairejesha pale. Sasa utairejesha ile kofia au ile kanzu au utairejesha ile mali. Wakati huo la dinara la wala mataa. Wakati huo mambo ya pesa na mali havitumiki, hamna kanzu, wewe mwenyewe utakuwa uchi, huna nguo. Aitum kaifi? Si ndo maana yake hiyo? Huna nguo kusema kama labda nitachukua nguo nitoe, haipo hiyo nguo. Huna cha kulipa, huna cha kulipa. Kwa pale kinacholipa biashara inayofanyika pale ya kurudishiana ni kutoa nini? Athawab wal ithm. Ima mtu mlipe thawabu au mtu mlipe madhambi. Kwa pale sasa kama mtu ulimvunjia heshima, ulimwaga damu yake, utalipa damu yake pale, utatoa thawabu. Kama ulichukua mali yake, utatoa thawabu, mpaka utatoa thawabu zile zitaisha, kama jaa fi alhadith alladhi sayati maana fi babi tahrim adh-dhulma, itakuja huko mlango wa 26 insha Allah. Sasa itaenda mpaka huna cha kulipa, yani thawabu sasa umeishiwa thawabu shekhe wangu. Sasa hapo unatakiwa ulipe nini? Inatakiwa yeye kwa sababu ana madhambi achukue madhambi yake akupe wewe. Kwa shekhe, unaanza kupokea madhambi shekhe, unaanza kupokea madhambi ya watu uliowaibia kanzu, watu uliomwaga damu zao, watu uliowasengenya, watu ambao uliwavunjia heshima, watu uliowatukana. Sasa wote hawa unaanza wanakupa madhambi yao. Thumma tutrahu fi nar, kisha unatupwa motoni. Sasa wale ambao watapita katika ile kantara, wakishavuka pale ndio wataenda moja kwa moja mpaka katika milango ya pepo. Wajiduna abwab aljannati mughlaqa, watakuta milango ya pepo imefungwa ili waelekee kwenye hicho kituo chao cha mwisho. Ndipo hapo anapokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataomba dua, ataombea shafaa ili waingie peponi. Ataomba shafaa alayhi salatu wasalam, na ataomba idhini kwa watu wa peponi ili wafungue, na wao watafungua. Kisha fayakunu awwal man yadkhulu aljannata Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Kwa hiyo almuhim ya yote haya ambayo tumeyasema ya ikhwata, tunataka tuelezee kwamba hii dunia ni hulwatun hadhira. Ni hulwatun madha? Ni hadhira, ni tunda ambalo ni tamu. Ni tunda ambalo ni tamu ambalo utaliacha. Lakini kuna matunda ambayo ni matamu ambayo utayala hayaishi na raha zake haziishi. Ukuluha daimun wa dhilluha, Chakula cha peponi na vinywaji vyake na neema zake ni zenye kuendelea, na kivuli chake ni chenye kuendelea. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana.